Lakini tulikuwa tunaendelea kuongea mambo. Unajua wewe umenikumbusha mambo ya Mbadi, mambo ya Raila imeleta shida. Naona ukaongelea mambo ya huyu Mativitu wetu hapa. Hii shida iko wapi bwana Mativi hapa?
Asante sana kwa huu muda. Wengi wananijua, but maybe kama kuna mgeni mmoja wawili, because tumekuanga tunashinda tunasema watu watufollow, pengine mgeni amekuja anashangaa huyu ni nani. This is your son from Bungoma County, Kabula Ward, Gabriel Wafula. So straight to the what you've asked. Hii Kenya imefika mahali mpaka ni kama tume lose focus and direction at all. Ukiangalia, I like quoting, I'm a very great follower of Miguna Miguna.
Miguna Miguna.
And Miguna Miguna all the way amekuanga akisema Raila Odinga is a conman. Ni mtu mwenye you cannot trust at all. Alimwapisha huyu jamaa akakuja akahangaishwa treason and whatever, akatupwa nje. Raila never spoke about it. Akaturudisha nyuma in 1982, kina Ochuka and the group wenye walijaribu ku attempt nini kutoa Moi kwa uongozi. All the Raila's comrades were hanged. Raila was never hanged. And the questions have been always there. How? How did it happen ya kwamba yeye hakuhangaishwa kama hao jamaa? Unaona? Ikaisha hivyo. Tumekuja tukakuwa na Uhuru Kenyatta akasema is the Uhuru's government iko it's illegitimate. Akatusukuma kwa street, watu wakapigana, watu wakakufa nini nini, akaenda handshake. Akaforget nini comrades. William Ruto 2022, sisi ndio hao tena kwa kiwanja. Wenyewe wanamuita baba. Left, right, center, nini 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 nini, kina Mbadi, kina Oparanya, kina Joho, kina Junet Mohamed. Wanapigana kila mahali. Unakumbuka Junet akisema William Ruto sijui wewe ni nani, wewe sijui mwenye sijui meno yako sijui ni kama ya kondoo sijui nini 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 nini. Raila today amengoja Gen Z wamekuja na revolution ya kufight for injustices zenye zimekuwa zikihappen hii country. Raila from nowhere anatokea anasema he is ready to talk. Kwa sababu ya nini? Kunini kusecure hiyo AU bid. Mbadi, a whole Mbadi. Mbadi hizi 2 years zote amekuanga akituelimisha. In fact the Mbadis ndio wamekuwa wanatu influence sana we young generation kujua our rights and to stand firm for them. Today Mbadi anakuja anatuambia eti William Ruto ndako kwa ofisi, eti tunafaa nini? Tunafaa tumsupport, tusimame na yeye so that aongoze hii country vizuri na ile mambo yote yenye tunataka tuta happen ku realize mafanikio. Sasa a person like Joho, Oparanya, Mbadi and Opiyo Wandayi, hao ndo watu chances are very high baba amewa second kuwa kama ma cabinet secretaries. Mtu kama Joho, nani ajui integrity issues za Joho? Zimekuwa mingi uncountable, zenye hata uwezi imagine. Today Raila Odinga anatuletea watu kama hao. The same same Raila mwenye amekuwa akitumia we young thugs kufight watu wenye amesecond wote, hakuna young guy hapo hivyo. Watu wote wenye amesukuma, the likes of Joe and Mbadi and the Opiyo Wandayi and the group, wote wako above 45. Na sisi kama nini, kama Generation Z na millennial tumesema ya kwamba anybody who is above 35 years ni mtu anangoja kufa na anaishi kwa bonus. Sasa hao watu wote wenye anatuletea, they are dead.
Sasa Gabriel, unajua wewe ni mtu wa Bumula na saa zingine unaongea una make some sense. So unamaanisha Raila, ukiangalia Raila kuanzia 2002, I mean kuanzia 97 alianguka kura akaingia kwa KANU. Mlango wa nyuma akaingia akakaa na Moi. 2002
Akaingia mlango wa nyuma, akajoin NARC.
Akaingia mlango ya nyuma Ndio. Tena 2007 mlango ya nyuma akajoin.
Akaingia, Akajoin nini, wakaform Grand Coalition.
2013.
Akakuja hivi, kura hata zikapigwa mara mbili, Watu wanakufa, resources zimekuwa wasted.
Mara mbili.
Akaingia tena.
2017.
2017, same same case.
My brother Uhuru, alikuwa anasema my brother Uhuru. Sasa hii pia alisema huyu mwizi, huyu mkora. Na saa hizi tena ndio huyu anataka kuingilia nyuma. Wewe kwa sababu wewe umekuwa die hard sana wa Baba. Mwenyewe hata ulikuwa hapa tukienda kule nyuma huko clips hizo ulikuwa unatetea sana Baba.
True.
Shida ya huyu mzee unaona ni nini? Anataka kufanyaje? Wakenya unawaambia nini? Wale ambao wamefunguka macho kama Gen Z.
The reality is, saa zingine mzazi akikupromise, let's say for example, atakubuyia nguo msimu wa Christmas ukikaribia, tuseme imebaki kitu 2 days, amekupromise anakuja na nguo akitoka job, alafu ukitaka kujua ya kwamba huyu mzazi anakuchezea, hayuko rada ya kufulfill, the moment ataingia tu compound, utaona uta read from the body language na vile ana behave tu akiingia kwa nyumba. Oh, sijui hiyo ng'ombe imefanya nini. Oh, sijui vyombo, sijui nini inaendelea. Oh, sijui mwenye alikuwa na alifaa afanye manual kuokota uchafu kwa compound, mbona hajaokota? Ukiwa kwa nyumba unajua tu huyu mtu hajakuja na nguo yenye alikuwa amenipromise. So Raila amekuwa akitupromise so many things na hazijakuwa fulfilled. Sasa imefika time ya Raila kukufa because ako 80 years. Ameona sasa because he is living on a borrowed time, hajali. Ni kama mtu mwenye, unajua mimi ni Mkatho. Sisi Wakatho inafikanga mahali mtu akiwa mgonjwa kabisa, akiwa mgonjwa village yote ijue huyu anaenda, huyu anasafiri. Wanatafutanga priest, alafu anakuja na hiyo mafuta. Kwa Kibukusu wanasema huwa kwa balwale. Wanakubariki ya mwisho ukisafiri.
Safiri.
Sasa Raila amejua safari yake imemngoja. Either ajoin Ruto akule kidogo ama akuje kwa street akufe na depression. Sasa ameprefer ajoin nani? William Ruto. Maana nini, basically nini, wacha tujaribu kurealize, wacha tujaribu kureason tu na wewe on basics. Mtu mwenye ako na 8 years na mtu mwenye ako 18 years, bana, hiyo gap ni kubwa sana. Is only that Raila ako lucky, amekuwa in government, ako na do na ako na exposure ya kutosha. Bure Lupao, saa hizi ukipatana na mtu mwenye ako age ya Raila, hata ukimpelekea simu hivi anafikiri unataka kumuua.
Kama Biden.
Ajui kabisa, ajui kabisa, yani ajui. Hata akiona tu, kuna wale wengine hata akiona tu motorbike ikiguruma hivi anasikia kufa. Why? Because anaishi kwa bonus. So Raila pia ako hivyo, is only that yeye lifestyle and whatever iko tofauti. So hakuna vile unaweza niambia huyo mtu atareasonia mtoto mwenye amezaliwa hii enzi ya digital world. Totally two different people.
So you are here confirming that what Miguna said is true. Raila is a con man.
Absolutely. What Miguna has been saying all these years, it is a reality. Saa hizi hata my good friends from Luo Nyanza today, we've been sharing with them so many things. Na wananiambia, "Bro, sisi huku hivi sasa ndo Raila amejileta tu mzima mzima, sasa tumemjua tu vile yeye mwenyewe ako. Wachana na ile tunasikiaga tukishuku nini nini. Amekuja tu sasa mzima mzima na tumemwona." Bana, na ukitaka kujua the reason why actually this is 2022 I voted for William Ruto. Reason being, nilikuwa naona nilianza kuona kama Raila tu si mtu genuine. Nilikuwa nafikiria ni jokes, but it is a reality. Angalia Kalonzo, Kalonzo amesimama na Raila for how long? Muda mrefu sana, muda mrefu sana. Imagine mpaka 2022 sasa ODM ina prefer kuleta Martha Karua akuje kama running mate. Kalonzo anaambiwa apeleke files zake for interview kwa ODM, a person mwenye amesimama na Raila more than 10 years, Sasa ndo anapeleka karatasi zake za shule, ID na nini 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 whatever. Yes, 2 days ago, I don't know if you watched. Wakiwa Kalonzo akiwa huko nini Kisumu.
Yeah, Kisumu.
Uliona kitu alifanyiwa? My friend aliambiwa, walikuwa sijui ndo wanaanza press. Kila mtu atoke. Kila mtu atoke. Huyo ni Kalonzo Musyoka mwenye amesimama na Raila hizi miaka zote. Alafu niambie Raila atasimama na mtoto mwenye ako na 18 years na yeye ako na 8 years, na kwanza yeye anajua vizuri watoto wake wote wamechanganyikiwa. Asimame na watoto wa watu wazuri wenye wako na akili timamu? Never.
Okay, Gabriel, kuna kitu unanifurahisha hapa. Hii Generation Z wanasoma kitu gani kutoka kwa Baba Raila?
Generation Z ile kitu wanasoma kutoka kwa Raila Odinga is that we young